Hello and greetings. Good morning, good afternoon, good evening. Mazee, I can't just say good morning ama good afternoon, sijui unawatch video saa ngapi. Yep, so karibuni sana to the platform. Mazee, fanya hivi, the platform. I'm your guy Mzima Wells, na tuko hapa ndani ya Zimax Media na mazee, we are back with another exciting episode. Kuna hii show moja inajiita The How. Tulianza hii show around pale kopo la chai ama ni kopo la uji, kopo la chai. Around pale mwezi wa 9 this year, and it's been great because nilikuwa nimekaa hivi for a long time, I'm not doing any content kwa YouTube. Kasema why not tuanze kitu inaitwa The How. Sasa tuko episode 3, this one episode 3 season 2. You can check out our season 1 pale tulipoanza, mmekuwa na amazing support, eh? So our very first episode ya The How season 1 episode 1 niliamua ikuwe nini? Something to deal with ama to touch on aviation, the prestigious aviation industry. Na watu wakaipenda mazee, tulikuwa pale how to fly from Nairobi to Mombasa. Mazee tukakuwa pale, those who watched mazee, you saw what you need and how we flew literally from Nairobi to Mombasa. Tukaguzia mazee, and people love that video. Nikaona kumbe watu wanapenda sana aviation. People love aviation. Hata mimi nakumbuka nikiwa mtoi nilisema mazee, when I grew up I wanna be a pilot. Hey, mazee, I think nilikuwa class 3. Mtu alikanyagia dream yangu. We, kama uli, we, uli. Anyway, my dream is still valid. Yep, so leo manze tuko hapa episode 3 season 2 of The How, and we are dealing on something again on aviation, man. Aviation mazee. I love mazee this field mazee, prestigious aviation industry. So kama uko pale leo tutazungumzia nini? Careers za aviation. Nikasema I want to bring you guys career wise. Najua ukisikia tu aviation you know about, you've heard of piloting, you just know piloting and cabin crew. Kuna many other careers maze apart from this two, but today nauletea nini? How to be an air hostess. What do you need? Requirements, schooling, grades maze. Ukishaingia pale, everything you need to know about how to be an air hostess ama ukipenda cabin crew maze. So stick with me as I bring this to you. Before I continue, thanks so much for stopping. Wale ambao mnazidi kusubscribe pale, kama hujagonga ile subscription pale chini, please pita pale chini. And I want to thank my guy pale anajiita nani? Anaitwa Jeroboam Kimtai. Mazee huyu jamaa anafanya content nyingine noma sana, sijai check mazee hii country. The guy deals with electricals, everything to do about electricals. Because for example, mimi hapa kwa nyumba yangu kumekuwa na shida ya stima bana. If only I'd watched this guy kitambo, ningekuwa nimesort issue yangu hapo. So go check out this guy Jeroboam Kimtai, the guy, the only guy I think in Kenya doing something to do with electricals. Everything you know about electricals, enda pale jamaa atakujenga. So stick by as we come right away, how to be an aviation expert, how to be an air hostess. Chai nimeweza sana, chai imeweza. And so guys, just as we progress, man, I will not have more to talk about. Nimeshazungumza mambo mengi pale kwa introduction. So let's just go straight into the video, how to be an air hostess or cabin crew. If we say an air hostess, we're only referring to ladies. So cabin crew covers all of them. So I'll be touching on a few things. The schools you need to attend to. Do you need to go to university to be an air hostess? College? Or where do you go to? What schools are these? What are the requirements? Grade-wise, maybe, and any other requirement. So nitakuwa naguzia haya mambo moja baada ya nyingine. And in case if you have a question, please just drop one down here in the comment section. We'll be right here to respond to you. So acha tuanze. Where do you study? To be an air hostess, do you have to go to Kenyatta University? Do you have to go to JKUAT? Let's just have this conversation. Eh? Hii ni kama tu just having a conversation ya kujengana. Kitu moja mazee, na niligundua kwamba watu wengi hawapendi kujengana. Mtu akishafika level fulani, it's good to show others, eh? That's why we began this hii show inaitwa The How, ya kusaidiana knowledge wise, Mazee, kujengana hapa na pale, na wewe pia utake action. Ukishajengwa, take action. Like today hapa tuzungumza kuhusu mambo how to be an air hostess. Ni ukishapata mazee hizi tips, take action. All right, let's continue. Let's go straight into this. So number one, schools mazee. Where do you study? Do you go to Nairobi University? Do you go to KU, JKUAT, Egerton? Where do you go to in order to be an air hostess? So number one, you have to go to an aviation school. We have several aviation schools in Kenya. Ziko kadhaa. We have Nairobi Aviation College. We have EASA or East African School of Aviation hapa Nairobi. We also have KQ Pride Center or Kenya Airways Pride Center. These are the schools that you can go to. Mazee, usiende kampo, unataka kwenda kampo kusomea nini? How to be an air hostess. Utapata kwa job, utapata hii course. So Nairobi Aviation College, I think iko na campus zake pia all over the towns. East African School of Aviation, we have KQ Pride Center, na kuna zingine pia unaweza kutuambia pale kwa comment section what other schools zina offer this course on how to be an air hostess. Kama uko nazo mazee, tuambia pale chini because I'll just touch on a few of them. So for today I'll just touch on two institutions, that's East Africa School of Aviation and KQ Pride Center, because huku ndio at least niko na watu wamesomea huko mabesha ni nini, so nikiwaambia tips nawaambia kitu ambacho najua, not just stories I'm telling you here. Okay, so let's begin with the East African School of Aviation. Where do we find this school? In Nairobi, we have one campus in Embakasi. I think that's the main campus, Embakasi. On your way to Utawala, kutoka pale Rounda Paipu, kuna shule hapo on your left. Ukipanda pale gari ni 20 bob. Even though kama una save pesa unaweza kutembea, just a walking distance like 20 or 10 minutes umefika hapo on the left from hapo Rounda Taj Mall on your way to Utawala. Hapo on the left kuna shule pale. Inaitwa nini? East African School of Aviation. Shule noma. Pia kuna shule, they have their campus at Wilson Airport. Same school, EASA. They have a campus at Wilson Airport, Nairobi. So let's go straight. Now, kwa ukifika pale EASA, what are the courses? What are the requirements you'll need to have for you to study this course ya cabin crew? So let me just go step by step. So ukiwa pale EASA mazee, the course inajiita nini? Aviation Business or Aviation Business Management stroke IATA Airline Cabin Crew. Inasema the training equips students with skills and expertise to meet the industry's requirements in aviation safety, aviation security, and excellent customer service, as well as relevant competencies for the career. So ukishaenda pale sasa, in that course we have units. We have some units pale ambayo nitapita pitia tu haraka haraka nini. So we have pale course content. We have number one, air transport and flight operations. That's one thing you learn about ukiwa pale ukienda kufanya hii course. Crew responsibilities and cooperation, managing abnormal and emergency situations, medical emergencies on board the aircraft, dangerous goods, aviation security, airline catering, and onboard retail services. So these are some of the courses or units you'll need to study once umeenda kufanya hii course ya cabin crew ama air hostess pale EASA, either ni Embakasi campus ama Wilson Airport campus. So for EASA school, this is all I have. Now let me talk about the same course in the KQ Pride Center mazee. Mazee ni shule ambayo huwa sisikia hata ikiwa advertised. I never hear KQ Pride Center being advertised on TVs. Kama Nairobi Aviation College ama zingine. I've literally never seen an advert for KQ Pride Center. Kama umewahi ona tuambie hapo chini. So now for me, I have friends. I have several friends, a number of friends who have studied this course in KQ Pride Center. Now this way I'm going to major on so much in this video. Cabin crew in KQ Pride Center. Okay, now to begin with, course requirements na kila kitu. So for KQ Pride Center, hii iko a bit mazee, iko a bit detailed, eh? A bit detailed and a bit complicated kidogo, but I'll take you through one by one hadi mwisho. So what do you need?
For you to study in KQ Pride Center. Number one, what you need to do is you have to do what's called an application. Ukienda pale kwenye mtandao utapata kuna ile website ya Kenya Airways pale utapata kuna nini? Pale kuna portion ya KQ Pride Center, ni shule pale mazee Embakasi from Taj Mall, but it's just close to IATA, very very close. It's a walking distance from IATA to KQ Pride Center. Is a walking distance for those who know Embakasi well. Ukifika pale pia Taj Mall Randa, 20 bob umefika. Shika magari ya kwenda Embakasi Village, unafika hapo KQ Pride Center. So what do you need, mazee? For KQ Pride Center you need to do applications. Number one, kuna application before you go to the school. Number two, kuna pia requirements after umechaguliwa kwenda kufanya hiyo course. This is where our ride begins. As I'd said earlier, number one, if you want to be an air hostess, study air hostess in KQ Pride Center, you need to do what? An application. Kwanza mna apply hiyo course. Mna apply kwanza. Na kwa hiyo application mnatuma nini? Mnaambia mtuma nini? Picha. Tumeni picha. Unatuma kwanza your passport photo waone kwanza kama huyu mtu anaweza kuwa cabin crew, because cabin crew lazima tukuone pale mwanzo ukiserve watu kwa ndege ni nini? Masmile pale pale, kuna venye unafaa ukue, yani kuna venye yani unafaa ukae. You have to sell, yes, kuna venye your physique mazee inafaa isell. So for KQ Pride Center, na hii mtani correct pale kama I'm wrong. Kwanza unafanya nini? Application. You do an application of the course, piga picha, itumwe. And mostly this course mazee is so prestigious, watu wengi sana apply for this course. So kisha apply for the course, hivyo umetuma picha and then sasa mnaitwa. Once mmeenda pale shule mazee, kuna another filter. Kufilter because there are so many applicants. So lazima wafilter mazee, wabaki na watu kiasi. So wanaangalia sasa nini pia mambo na body weight pale ni nini, height ambayo nitaenda kuzungumzia hapa. Nitaenda kuzungumzia hapa kidogo tu. So kuna these filters just to make sure kwamba wanabakisha watu wachache, yani usiku, because now there's so many people applying. Okay, so let me go straight to this. Once umeenda pale KQ Pride Center, umeshaingia pale sasa, kuna kitu inaitwa nini? Background check. Because mazee aviation lazima kwanza mzingatie sana mambo na security. So once sasa umechaguliwa sasa to go and study the course, mkishafika pale sasa mazee, before mwanze kusoma, kuna kitu inaitwa nini? Background check. Lazima ufanyiwe bana check. Wewe umetoka wapi? Ulikuwa unasoma wapi? You have to know bana your history because you are entering the prestigious aviation industry mazee is very very well. So once sasa umechekiwa sasa mnaingia sasa. So mkishaingia sasa, what are the requirements? Kuna pale mambo na physical appearance, body weight, height ambayo nitawaambia hapa. So let's go straight to it. Nasema cabin crew training program aims to ensure that trainees undergo specialized and thorough training, not only to gain a sound knowledge of their safety, da, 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 mambo kana haya. So let's go to course units in KQ Pride Center. Course units for cabin crew. Number one, these are the now things you'll be studying there. Course units: safety and emergency procedures, aviation medicine, aviation security, dangerous goods, more or less like ile IATA. Kuna crew resource management, basic aircraft system. Mtasomea pia pale airside safety, basic fares and ticketing. So cabin crew pia una learn about fares and ticketing. All right. In-flight. Oh, sorry. In-flight service. Yeah, those are the courses pale ama units. Now, the course requirements. Now, this is very, very important, guys. Hapa msikilize vizuri sana. Course requirements. Number one, minimum O level mean grade C minus. Kama ulipata D plus, sisemi kwamba ulianguka, lakini I'm sorry you won't do this course in KQ Pride Center, huwezi fanya. Kama ulipata D plus ama inaitwa Daudi Msalabani, huwezi. Kama ulipata Daudi ama ulipata jembe pale, si kwamba ulianguka, lakini hii course hautafanya. Kuna courses zingine ambazo hiyo grade yako inaweza itakubalika, lakini hii haiwezi. Pale KQ Pride Center haiwezi. So that's KCSE C minus, that's mean grade. Number two, must be at least 21 years of age.
Must be at least 21 years of age. We kama umetoka straight from high school, you are still 18 years, hujapata hata ID, hujapata kitambulisho, uko 18 ama hata uko 19 ama 20, mazee, hii course huwezi fanya in KQ Pride Center. Oh. Maybe you try another institution. Hapa huwezi. So at least 21 years of age. Na pia ukifika pia 30 huwezi fanya. Maximum pia ni 30, huwezi fanya. Ukienda pale mazee, umeenda umepiga maisha kule nje, umekuwa mzee, mzee kama sisi. Mimi mzee mzima, umefika 30, umefika 35, huwezi fanya. Minimum physical height of 5.4 feet. Hiyo mta convert into centimeters ni ngapi? 1 meter how many centimeters? For ladies, 5.4 feet, ladies. For men, again, 5.6 feet, gentlemen. Hapana, sorry. For ladies 5.4, for men 5.6. So ladies, kama wewe hujafika 5.4, wewe kama ni mfupi kama mimi ama wengine wetu, huwezi. Huwezi fanya hii course pale KQ Pride Center. Huwezi. Uongo mbaya. For men 5.6. Kama wewe ni mfupi tena kama mimi wa 4.2, huwezi fanya hii course hapo Pride Center, huwezi. Number 4, ability to swim. Hey, hey. Kama ni mpararo, kama ulikuwa ni ule mtu wa kuswim kwa dufu mpararo pale Geshagi, ai mazee, unafaa ujue kuswim. Si mimi nimesema, niyo imesema. Although I don't know kama ni strict. I don't know, mtuambie pale chini watu wamesomea KQ Pride Center. Is it strict as it is? Mtuambie. You must know how to swim. Kama wewe ni mtu wa kutumbukia tu kwa maji na kukaa kwa maji, kupiga piga miguu kwa maji na mikono. Oh, I am sorry. I am sorry. Number 5, excellent interpersonal skills. What do they mean by this? Lazima ukuwe mtu unaweza rapport pale, mnaongea vizuri na wateja pale ni nini. Lazima kuwa mtu mazee unaweza kusmile smile pale nini. Si mtu uko gloomy unaenda kuserve mtu nini kwa ndege. Unaenda kuserve mtu kwa ndege, uko gloomy. Mazee unafaa kuwa mtu umechangamka nini mazee pale una piga piga pale ma smile, hata kama ni fake smile but it's very plastic, inaweza chomeka, inaweza melt. Pole. Aya, so on the course still, duration. How long do you study? How long does the course take in KQ Pride Center? The course takes 1 year, 3 years, hapana, hapana. Course only takes 3 months. 3 months, mazee. After 3 months, mazee, pale unapata nini? Your certificate in cabin crew. Certificate in cabin. But inaitwa nini course? Inaitwa certificate in airline cabin crew. Only 3 months. Yep, so acha tuingie pale kwa upande wa machingli, upande wa hii maneno fees mazee, 3 months. How much are you paying for the course? Yep. But this is one of the most prestigious schools of aviation, hii KQ. Ndio maana baadhi hata huwa haija advertise. So pale kwa school fees, acha tuingie hapo, shikilia roho. Shikilia roho. Application fee 2,000 shillings. I told you guys before you go there you must apply. 2,000, and I think that's non-refundable fee. 2K application. Tuition fee sasa kuna application fee kando na kuna tuition fee. 210,000. 210,000. How many dollars are those? That's about 20. Hey, that's about how many dollars? $2,100 about hapo. Hey. 3 months. To 10,000 shillings more. Hey. But mi usikia job wise ukishalipa hiyo fee mazao mada kusoma pale mwingie pale internship ni nini? Na nasikia bana mnalipwa pia internship. Yeah, watatuambia pale chini kama ni ukweli. So that's the fees, 210,000 shillings, tuition fee, application fee of 2,000 shillings. 3 months zako pale baridi umemaliza mazee unakuwa cabin crew, air hostess. And you have a chance of being employed at the pride of Africa, Kenya Airways, because shule ni yao mazee, so you have a chance of being employed there. Mostly utaambiwa kwamba there is not guaranteed. Si guaranteed. But lakini pia situambiane tu ukweli. Mtu alisomea KQ Pride Center amelipa hiyo fee yote, na mwenye alisomea IASA ama Nairobi Aviation College, tuseme tu ukweli, nani ako na high chance ya kuandikwa kazi? Nani? Nani? I'm not saying anything, but I'm just saying kampuni ni yao, Shule ni yao, umelipa hiyo fees yote. Hata kuniambia utaachwa bana, wewe ndio andike mwingine. Hey, lakini hiyo fee yao pia bana. Anyway, so that's it, man. And also pia to add some few things pale, kama watu ambao wako na diabetes sana sana haikwangi very advised kuwa cabin crew, maybe kuwa na high blood pressure, diabetic sana sana. Nilisikia story fulani, kuna jamaa alikuwa diabetic ama alikuwa na high blood pressure ama nini, and akaambiwa mazee asichukue hii course, yeye aka think akufuatilia, akutilia maanani sana. Sasa alipokuwa na fly, jua sasa you keep flying mazee, una fly to India, you are flying to where, to where, all over the world, New York, Thailand, you are flying to London, Heathrow, Amsterdam, unaenda Johannesburg, all this mazee, na uko na high blood pressure kule kwa sky mazee, kidogo ule jamaa ikamletea complications fulani pale. So pia health wise unafaa kujielewa na kujijua kama unaweza hii kazi. Mostly utaambiwa kama uko diabetic, hizo magonjwa kama high blood pressure not advised. Take care of your bodies. Chunga sana mili yenu. Mazee usikule sana ukue, inaweza kufanya bado ukose kufanya course mzuri kama hii. Kama uko na dream ya kuwa cabin crew, inaweza kufanya ukose sana. Pale kwa height hatuwezi fanya kitu, ni Mungu alikuumba hivyo. Kama kwa mfupi kama sisi ama mrefu kama mimi, hapo hatuwezi change. Height nayo sasa hatuwezi. Angalia pia pale upande wa age sana sana, kama umeenda sana usipite 30. Ukifika 21 kimbia pale kqpridecenter, uende usome na ujipange kulipa hiyo fee yote. Pale kwa job unaomba Mungu uchukuliwe because anyway, so that's it about how to be an air hostess. Nime touch on two schools, IATA and kqpridecenter. Those are things you need to do. In case of anything, mazee, leave down there your comment. Any question, any suggestion, anything to put across, any addition, tuambie pale chini kwenye comment section. We'll be ready here to respond to you. I'm your guy Mzima Else, and I'm so much delighted that you watched this video till this very end. Next, I'll be bringing to you other careers. But then hebu mniambie pale chini, what should I touch on next? I'm thinking of touching on how to be a pilot, because apparently I have some pilot friends. Nataka tupatie bana hizo tips. Yes, there's a lady manze nilikutana naye akanipatia ride bana kwa gari, kumbe alikuwa ni pilot mazee. Tukaanza kupiga story pale mazee ya how to be a pilot. Is nice, very very nice bana. So I think next time I'll be bringing to you how to be a pilot. Hopefully next time in our next video. Thanks so much for tuning in. Thanks for stopping by. Kama hujagonga pale subscription, please smash that subscription button pale chini. I'll be back with more stuff. I'm your guy, Mzima Else. As always, keep safe and hustle hard.